Naqsun min al-amwal wal anfus wath-thamarat, kupungukiwa na mali na nafsi na upungufu wa matunda katika jamii. Allah anasema wabashiri sabirin, wape habari njema wale ambao watasubiri, watabaki katika msimamo, jambo ambalo leo hii ndio unwani ya hotuba yetu, as-sabru ala al-bala. Waislamu tuwe ni wenye kusubiri juu ya misukosuko, matatizo, majanga ambayo yatakuwa yametushukia. Wabashiri sabirin, wabashirie wenye kusubiri. Kuna nani? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao misiba ikiwafika, matatizo yanapowakuta, husema hakika sisi sote ni wa Allah na sisi kwake Allah tunarejea. Hakuna ambaye atakuja kona nyingine aache kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni safari ya uhakika. Ndugu zangu katika imani, katika hikma za Allah kwa waja wake walioamini, ama hikma ya Allah kwa wanadamu kwa ujumla, an yabtaliyahum bishatta anwa'i bala, ni kuwajaribu na kuwasukasuka kwa aina mbalimbali za misukosuko ambayo kwamba inatokea. Ndugu zangu, yatatokea mambo mbalimbali ambayo wala hatuyatarajii na hatukuyadhania, lakini yakitokea mambo hayo, Muislamu usikose msimamo, usikose njia na usikose mtazamo ambao ni sahihi, ikawa unaanza kuyumba na kubabaika na kutoa kadari kwa Allah ukazitafutia mahali pengine na kuzipeleka. Tuseme kama ni sehemu ya mitihani ambayo Allah yeye tayari ametuahidi. Katika mitihani ambayo inaweza ikawakuta wanadamu ni azilzal au azalazil, yanaweza akatokea matetemeko ya ardhi. Hivi kuna nani ambaye anaweza akaukabili mtihani huu na kuondoa? Hayuko, ni Allah peke yake. Lakini pia ikatokea alhawadith, yakatokea majanga tofauti tofauti, au alaubia, yakatokea maradhi katika jamii ambao maradhi hayo hakuna ambaye ana uwezo wa kukabiliana nayo ila ni Allah jalla fi ula. Nafikia mahala madaktari bingwa kabisa wanakwama na wanafeli kukabiliana na mtihani kama huo wa maradhi ambayo yameingia. Lakini Waislamu tunayo silaha ya kumshika, na sio silaha nyingine, ni silaha ya kuwa na subra. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akaiahidi thawabu nyingi sana, akaiahidia thawabu nyingi sana ibada hii ya kusubiri. Kama ukiwa ni mwenye subra kwa ajili ya Allah jalla fi ula, malipo yako huwa hayana hisabu. Amali nyinginezo zimepangiwa hisabu ya malipo kuanzia 10 mpaka 700, lakini subra Allah anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika sio vingine, wanapewa wenye kusubiri ujira wao mwingi sana ambao hauna hisabu na kiwango maalum.